Asante kwa sababu ya service hii ambayo ni ya ajabu. Asante kwa sababu ya nafasi hii. Twakupa heshima, twakupa utukufu katika jina la Yesu. Hakuna Mungu aliye kama wewe, umeinuliwa sana, na ni katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sote tushangilie na tuseme amen, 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 amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuweze kuketi, tuweze kuketi, tuweze kuketi katika jina la Yesu. Na wasalimuni nyote asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tulipungie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo amina haisikiki. Atukuzwe Bwana Yesu. Amen, amen, amen. Asante sana kwa sababu ya kuhudhuria ibada yetu ya kwanza ambayo imeanza tangia saa 3 kamili. Ninakushukuru sana kwa sababu ya kupata nafasi hiyo ya kwamba ukaweza kuingia katika jina la Yesu Kristo. Atukuzwe Bwana Yesu. So ninachukua nafasi hiyo kukusalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Hallelujah. Amen. Karibu sana katika jina la Yesu. Isipokuwa tu ni vile kwa wakati huu hatuna nafasi ya kusalimiana, ningekwambia ya kwamba umkaribishe huyo mwingine, lakini kwa niaba yangu, on my behalf, si ujishike kifuani useme karibu, ujiambie karibu mahala hapa. Amen, amen. May God bless you so much katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao mnaonitazama kwenye mitandao, wale ambao wako kwenye Facebook Live, wale ambao wako kwenye YouTube, ninawasalimu pia katika jina la Yesu Kristo. Ninachukua nafasi hiyo pia kuweza kuwakaribisha sana katika ibada yetu ya online katika jina la Yesu Kristo. Nyinyi ni wa maana sana katika huduma hii, nyinyi ni wa maana sana kwangu na kwa kanisa hili letu katika jina la Yesu Kristo. Mungu awabarikini na akawatende mema katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Reverend Godfrey, ambaye ni mchungaji kiongozi katika kanisa la Full Gospel Churches of Kenya, Elementaita Parish, nikiwa live katika kanisa letu la Jerusalem. Karibu sana katika jina la Yesu. Ninataka nikushukuru wewe ambaye umekuwa ukitutazama pale, ambaye pia umekuwa ukitag marafiki. Asante kwa sababu yako ambaye umekuwa ukishare. Asante kwa sababu yako wewe pia ambaye umekuwa ukitufuatiliza. Pamoja na hivyo, na unatupatia ujumbe pale, unatuambia umebarikiwa namna gani. Pamoja na hivyo, unatuambia unatutazama ukiwa pande gani katika dunia nzima. Kwa hivyo uko karibu sana unapoendelea kushare, unapoendelea kutazama, unapoendelea kutufuatilia katika jina la Yesu Kristo. Pamoja na hivyo, ni vizuri nikikwambia pia unaweza kuyapata mahubiri yangu yote ama mafundisho yangu yote katika YouTube. Unaweza kupata ukitafuta Reverend Godfrey Kim, Reverend Godfrey Kim, ukitafuta pale unaweza kunipata na unaweza kusubscribe kwa sababu si vibaya, ni vizuri sana. Kwa hivyo Mungu akubariki sana. Walio hapa atukuzwe Bwana Yesu. Amen. Ninakumbuka ya kwamba tumekuwa katika mafundisho ambayo nimekuwa nayo, ambayo ni yale tunaita ambayo yanafuata ni moja, lakini inafuatia katika Jumapili kadhaa, na sasa tunataka tuendelee katika ile tu ambayo tumekuwa tukifundisha sasa, ikiwa ni Jumapili ya tatu ambayo ninayozungumza kuhusu checking on our desire, yaani kuchunga na kuangalia zile haya ni matamanio yetu yasije yakatuangusha. That is keeping check on our desires, yaani mambo ambayo tunayotamani. Na tukasema ya kwamba tunapotazama definition ya hili jina ama neno desire, tunapata it is a strong feeling of wanting to have something, yaani ni ule msukumo wa kutaka kupata kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na tukatazama tukaona kwenye kitabu cha James mlango wake wa kwanza, mahala ambapo maandiko yalituambia ya kwamba tunapojaribiwa tusiseme ya kwamba ni Mungu anayetujaribu, kwa sababu Mungu hawezi.
Akamjaribu mtu. Tukaona ya kwamba mtu hujaribiwa na tamaa zake yeye mwenyewe. Kile ambacho unachokitamani huenda kikakusukuma mpaka ukajipata pabaya. Tukapatana katika kitabu cha Genesis, Mwanzo mlango wake wa 3 na aya yake ya kwanza, tukateremka tukapata Eva ambapo alipodanganywa na yule nyoka, kwa sababu alitamani kuwa kama Mungu, akahadaika, akadanganyika, akalila lile tunda ambalo Mungu alikuwa amewakataza, na hatimaye akampelekea mumewe Adamu, ambalo consequences ni kufukuzwa kutoka kwa lile shamba la Edeni. Jambo la pili, ardhi ikalaaniwa. Pamoja na hivyo kukatukia mambo mengi sana, na hatimaye kifo kikaingia. Na consequence ya mambo na taabu tunazopata leo ni kwa sababu ya kitendo hiki ambacho ni cha tamaa cha Eva. Ndiposa unapata tunakufa, ndiposa unapata kazi ngumu. Ndio maana unakuta ya kwamba ugetugumania, yani unafanya kazi kwa bidii na unakuta ya kwamba hakuna mapato. Unakuta ya kwamba wakati mwingine wewe ni mgonjwa, unateseka. Hiyo ni consequence, ni matokeo ya tamaa ambayo iliweza kumpata Eva, na hiyo yote imetufuata mpaka wa leo. Hivyo lazima tuchunge pia. Tukapatana na wapili kwenye kitabu hicho cha Mwanzo mlango wake wa 16, na tukapatana na Abrahamu ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu na ambaye hakuwa na mtoto. Na maandiko yalituambia siku ya Jumapili vile Sara alivyomkuta akamwambia, si uchukue Hajiri ambaye ni kijakazi uweze kupata mtoto naye. Na tukaona ya kwamba kutoka siku hiyo Ishmaeli ambaye alikuwa mtoto wa Hajiri aliweza kubarikiwa na akachukua mkondo wa kuzaa watoto ambao ni Waislamu, ambao hata leo hii huwa wanakuwa mwiba kwa jamii ya Isaka ambao ni Wakristo. Kwa hivyo matokeo ya kitendo hiki ambacho Abrahamu alikitenda, hata sisi tunapata matokeo yao. Leo nataka tuingie katika mtu mwingine ambaye ni mtu wa tatu, ambaye kwa sababu ya tamaa zake alifanya mambo, na tuone mambo ambayo yaliweza kutukia baadaye katika jina la Yesu. Tunaweza kufungua Biblia zetu kwenye kitabu cha Second Kings, Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili mlango wake ni wa 5, na tutasoma aya yake 20 hadi 21 tuweze kupata neno la Mungu mahala pale. Nimesema ni kwenye kitabu cha Second Kings, Wafalme wa Pili, mlango wake ni wa 5, tusome aya yake ya 20 na 21. Maandiko yanasema hivi kwa lugha ya Kiswahili. Wacha nianze aya yake ya 19. Akamwambia, enenda kwa amani. Basi akamuondokea mbali kidogo. Lakini Gehazi mtumishi wa Elisha mtu wa Mungu akasema, tazama, bwana wangu amemwachilia huyu Naamani Mshami asivipokee mikononi mwake vile vitu alivyovileta. Kama Bwana aishivyo, mimi nitamfuata mbio nipokee kitu kwake. Basi Gehazi akamfuata Naamani, na yeye Naamani alipoona mtu apiga mbio anakuja nyuma yake, akashuka garini akamlaki, akasema, je, ni amani? Atukuzwe Bwana Yesu. Habari hii tunaijua vizuri, na ninajua ya kwamba si ngeni hata kidogo kwetu. Na maandiko yanaonyesha ukianzia aya yake ya 5 kule juu, ama mlango wake wa 5 aya yake ya kwanza, utapatana na habari ya mwanamume huyu ambaye alikuwa ni jemedari, ambaye alikuwa anaitwa Naamani, ambaye he was a captain of the army of the king of Syria. Alikuwa ni jemedari katika ufalme wa Shami. Na maandiko yanaonyesha ya kwamba mtu huyu hata kama alikuwa mkubwa, alikuwa na ugonjwa mbaya wa ukoma. Na maandiko yanaongeza na kusema ya kwamba katika ile hali Wake ambaye ni mfalme akamuomba ruhusa, kisha baadaye akaondoka akaingia katika nchi ya Israeli kwenda kutafuta Mungu ambaye alikuwa amponye. Atukuzwe Bwana Yesu. Alipokuwa anaenda kule akakutana na Elisha. Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema. Akapatana na Elisha ambaye hawakupatana ana kwa ana, kwa sababu alitumana akamwambia kabla hajaingia mtume mara moja, umwambie aende akajitoshe katika mto Jordani mara 7, na mahala pale ataweza kupata uponyaji. Tunaelewa vile hiyo hadithi ilivyokwenda, na hatimaye baada ya yeye kukataa, kwa sababu alisema ya kwamba mito ya kwetu ni mikubwa, ina maji mazuri, ina maji safi, ni mito ambayo ni mitajika, ambayo iko na majina. Kwa nini niende kwa huu mto? Nilitamani ya kwamba mtumishi huyu atakuja, ataniwekelea mkono, atamuita Mungu wake, kisha baadaye nitapona. Lakini baada ya kusihi watu ambao walikuwa naye, baada ya kumsihi sana, alikubali kujitosa katika maji yale mara 7, na maandiko yanasema ya kwamba akatokea akiwa safi, mwili wake na ngozi yake ikakuwa kama ya mtoto mchanga. Atukuzwe Bwana Yesu. Kama vile tu alivyokuwa ameambiwa, ikakuwa namna hiyo. Lakini kabla hajatoka kwao, alikuwa amebeba mali, alikuwa amebeba dhahabu, alikuwa amebeba fedha, alikuwa amebeba vipawa kwa mtu ambaye alikuwa amtolee dhabihu. Atukuzwe Bwana Yesu. Baada yake kupona, akaona ya kwamba kweli ngozi yangu imekuwa safi, kumbe mimi nimesafika, nimekuwa kama mtoto mdogo, kumbe hakuna hata scars ambazo zinaweza onekana kwa mwili wangu. Akakimbia akajiangusha mbele za Elisha, akajaribu kumsihi akubali kuchukua mali ambayo alikuwa amekuja nayo. Atukuzwe Bwana Yesu. Hapo sasa ndipo tumesoma katika aya yake ya 19, akakataa kabisa, akamwambia hapana, hakuna kitu ambacho unastahili kunipatia, kwa sababu utukufu na sifa sio zangu, zikaweza kumrejelea Jehova. Atukuzwe Bwana Yesu. Maandiko yanasema kumbe Gehazi alikuwa pale. Gehazi alikuwa ni mtumishi wake. Bwana asifiwe. Unajua kila mtu ambaye ni mkubwa akona watu wa mikono ambao huwa wanatembea karibu naye, ambao wanambebea mbali, ambaye anambebea vitu zake. Huyu Elisha alikuwa anabebewa na huyu jamaa ambaye anajulikana kama Gehazi. Kwa hivyo katika kila jambo Gehazi aliweza kushuhudia. Atukuzwe Bwana Yesu. Alishuhudia ya kwamba yule ameponywa. Alishuhudia maongezi ambayo huyu Naamani waliweza kuongea na Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Na mara akapatwa na roho mbaya alipoona ya kwamba Elisha amekataa mali. Hapo ndipo tumesoma yake 20 inayosema namna hii: lakini Gehazi mtumishi wa Elisha mtu wa Mungu akasema, tazama bwana wangu amemwachilia huyo Naamani Mshami asizipokee mkononi mwake vitu vile vitu alivyovileta. Hebu tazama vile huyu anavyosema akwamba ametazama akaona lazima, sijui huyu alifikiria namna gani. Atukuzwe Bwana Yesu. Aliona pengine Elisha ni mtu mjinga, mtu ambaye ameletewa mali, hakuna kazi amefanya. By the way, tunapotazama hiyo historia, hakuna kitu ambacho Elisha alifanya, kwa sababu yeye alisema tu ni kutumana, alitumana akasema mtu huyu na aende akajitoshe. Atukuzwe Bwana Yesu. Kisha mali imekuja, amezikataa, amekataa mali. Akakasirika sana Gehazi, akasema kwa nini amemwachilia? Si angechukua at least hata kama ni kitu kidogo. Akapata na roho ya kutamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe ile tamaa yake ya kutaka kuchukua mali, alipotazama akaona huyu mtumishi amekataa kuchukua mali, akatamani ile mali iweze kuwa yake, na mara akasema kama Bwana aishivyo, nitakimbia nyuma yake ili niweze kujitwalia ile mali. Na Biblia inasema akajificha ficha tu. Unajua hakuna kitu kibaya kama mtu ambaye ni mdanganyifu.
Alivyofanya, akapiga kona ya kwanza, pengine alijifanya ameenda kwa njia ya msalani. Unajua kama hapa kanisani kwetu ukitokea kwa mlango huu ama ukitokea hapa itajulikana umetoka kwa geti. Pengine alipiga kona akaonekana kana kwamba ameenda na hapa nyuma. Pengine mtumishi wa Mungu akafikiria ndiye huyo ameenda kujisaidia atarudi. Akapiga kona akakimbiza Naamani ili aweze kujitwalia mali. Maandiko yanasema namna hii, alipokimbia nyuma yake, Naamani akatazama, akaona mtu ambaye anakimbia, akamuuliza ni kwa amani ama kuko namna gani? Atukuzwe Bwana Yesu. Maandiko yanaongeza na kusema hivi ya kwamba akamwambia kitu cha kwanza ambacho alichokifanya ni kumdanganya huyu. 22 inasema namna hii, and he said, all is well, my master has sent me saying, behold, even now there have come to me from the hill country of Ephraim two young men of the sons of the prophets. Please give them a talent of silver and two changes of clothes. Hebu sikiliza, atukuzwe Bwana Yesu. Mtu wa aina hii ni mkali sana, kwa sababu mtu anapopatwa na tamaa huenda hata akadanganya. Hebu sikiliza vile Gehazi anavyofanya. Anadanganya kwa jina la mkubwa wake ambaye ni Elisha. Anasema ya kwamba mtumishi mkubwa wangu, yani mkuu wangu, bwana wangu Elisha amenituma kwa sababu kuna watoto wa wana wa manabii ambao wametoka milimani. Amenituma ili at least umpatie kitu ili niweze kwenda kuwapelekea. Atukuzwe Bwana Yesu. Tamaa ni mbaya, inaweza kuleta udanganyifu, inaweza kufanya mtu akadanganye, na ni makosa sana unapohitaji kitu unaenda unadanganya kwa jina la mtu. Atukuzwe Bwana Yesu. Unajua pia kuna watu ambao huwa wanadanganya, akitaka kuwashtua wengine anaenda anatumia jina la mtu ambaye anajua ni mtajika. Kwa mfano, kuna mtu ambaye anaweza enda atishe watu kwa jina langu, anawaambia na ujue Reverend anajua, na ujue askofu amesema, na ujue Reverend Godfrey amenituma, amesema mfanye hivi na hivi. Na kusema kweli, ukisikia ni Reverend amesema, mtu huyu atafanya hima hima ili kuweza kutimiza vile mchungaji amesema. Atukuzwe Bwana Yesu. Ni mara ngapi umedanganya? Umesema ni mheshimiwa amenituma. Ni mara ngapi umedanganya? Kumbe wewe ni mama ambaye uko kanisani, kwa sababu kuna kitu ambacho unatamani, unadanganya, unasema mume wangu kanituma, ni mume amenituma unipatie kiasi hiki cha pesa, ni mume amenituma unifungulie account, ni mume amesema uende uuze hii mahindi na maharagwe. Atukuzwe Bwana Yesu. Unakuta ya kwamba watu kwa sababu ya tamaa wameingia katika udanganyifu na wanafanana na huyu ambaye anaitwa Gehazi. Jambo lingine analolifanya tunaloliona ni kwamba he was gluttonous, yaani ni moto mkoroku. Oh, gluttonous mtu ni mtu ambaye anatamani, ni mtu mlafi, akiona mali ambayo iko pale anatamani. Na Wakristo lazima tuchunge tamaa hii isije ikatufunga katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Chunga, chunga hili lisije likakufunga. Chunga usiwe mtu wa kutamani mali ya wengine, usiwe mtu ambaye anakuwa na ulafi kama huyu. Kwa hivyo jambo la kwanza alitamani, ya pili ni mtu ambaye anaonekana alikuwa mlafi, na la tatu akaikiwa na roho ya kudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotazama hii, kumbe tamaa yake, na hata baada ya kupewa mali, unajua haikuwa ya watumishi, haikuwa anapeleka kwa Elisha, hapana, alikuja akaficha, kisha baadaye akarudi kana kwamba hakuna kitu amefanya. Pengine alikuja pale akiimba kawimbo mzuri sana, kama vile alivyozoea kutembea mbele za mkubwa wake, mbele za mkuu wake Elisha. Akakuja tu kama kwa staili Wangapi hata kanisani leo wanaenda wanafanya vituko vyao na wanaenda wanakaa huko nje, kisha baadaye anarejelea anasema niĩ gũtirĩ kĩndũ njĩkĩte, mimi sijafanya kitu. Kwa hivyo hata kama ni kuimba ninaimba kama mbeleni, kama ni kuhubiri ninahubiri kama mbeleni, kama ni kuingia kanisani kama mbeleni. Atukuzwe Bwana Yesu. Mulega. Atukuzwe Kristo. Lazima tuchunge roho hii, roho ya kudanganya, kwa sababu alipoingia Gehazi, anapotazamwa na Elisha, Elisha kwanza ako pale, ako kwenye chumba chake bado amekalia kiti, anamuuliza wewe Gehazi, umetoka wapi? Anamwambia mimi mtumishi wako sijaenda mahali, nimekuwa papa hapa, nimekuwa hapo nyuma, nimekuwa hapa, ni vile tu haukuwa unaniona, nilikuwa papa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtu anapodanganya, unastahili kujua ya kwamba kuna Mungu mbinguni aonaye. Atukuzwe Bwana Yesu. Unapojiingiza katika mambo ya kidunia, unapojiingiza katika dhambi, tuna Mungu anayekufuatilia, tuna Mungu ambaye anakutazama, ambaye ni omnipresent, yuko kila mahali. Atukuzwe Bwana Yesu. Na kama kuna ambaye tunastahili kuogopa, ambaye kuna ambaye tunastahili kujificha, kama tunaweza kumjificha ni Mungu. Lakini hata uende wapi, yuko pale. Ukijificha kwako, yuko pale. Wakati kuna giza, ako pale. Atukuzwe Bwana Yesu. Gehazi anakuja anasema mimi sijaenda mahali, lakini anasahau ya kwamba Elisha alikuwa anaona, macho yake ya kirohoni yalikuwa wazi, hakuwa amelala. Anamwambia, si roho yangu imekufuata. Inasema matukio haya. Jambo la kwanza, hebu tazama mambo ambayo huwa tunafanya, na niseme some decisions ambazo ni za kijinga zinatuletea shida katika maisha. Huyu sasa, kwa sababu ya kutamani only two talents na mavazi mbili, hatimaye maandiko yanasema ukoma umemwingia. 27 inasema the leprosy therefore of Naaman will cleave to you and to your seed forever. Yaani ukoo umelaaniwa, watoto wake wamelaaniwa kwa sababu ya desires za kupata utajiri. Akapata laana. Jambo lingine ni kwamba aliondolewa kutoka mahala pake, his position. Si alikuwa anaenda pamoja na mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu akakubali kutembea na mtu ambaye ni mdanganyifu, aliweza kumuondoa. Imagine hata leo hii ni watu wangapi ambao wameondolewa na Mungu, bado wako kanisani tunasonga, lakini Mungu amewaondoa kutoka kwa uso wake. Mungu amewatema, hawako pale tena kwa sababu ya kutoangalia tamaa zao. Atukuzwe Bwana Yesu. Sisi tuna uwezo wa kuziambia hapana, hautanisukuma mahala pabaya. Ndio maana Paulo anazungumza anasema, I beat my body, ya kwamba ninaupiga mwili wangu ili kuufanya uwe submissive, uweze kumtii Mungu. Atukuzwe Bwana Yesu. Ni kusema hata kama zitanisukuma namna hii, nasema hapana, sikwendi njia hiyo, nitamtumikia Mungu peke yake. Atukuzwe Bwana Yesu. Jambo lingine ambalo lilifanyika katika maisha ya huyu, tunapotazama huyu Elisha alipokea upako kutoka kwa Elijah. Bwana asifiwe. Na maandiko yanaonyesha baada ya Elijah kuondoka, alimwachia the mantle, alimwachia roho ya unabii, alimwachia nani? Elisha. Naye Elisha pengine alikuwa ana train Gehazi ili atakapoondoka aweze kuchukua usukani na kuingia katika hali ya kuwa nabii. Hebu tazama sasa, na kutoka kwa hapo it was broken down. The mantle haikupeanwa kwa mtu mwingine, ikarudi na nani? Na Elisha. Na ndiposa hata katika kifo chake anatenda miujiza akiwa maiti.
Bwana asifiwe. Yaani peremende peremende za hapa tu na makeki hapa tu kidogo kidogo, soda moja inafanya ya kwamba baraka yako unapokonywa inaenda forever. Kuna watu wengi sana wangekuwa mbele hapa, lakini kwa sababu ya tamaa ile ambayo Mungu alikuwa amewawekea akawaondolea, kwa sababu walikataa kuwa faithful, kwa sababu walikataa kuwa waaminifu mbele zake. Watu wengi hapa vile tulivyo sivyo tungekuwa watu ambao ni wa ajabu, tungekuwa watu ambao ni wabarikiwa, tungekuwa pengine tuko katika another level. Si Mungu atusaidie sana katika jina la Yesu. Kama tumepotea kwenye njia ya kweli, kama tumedanganyika, kama pengine tamaa zetu zimetusukuma, oh, lakini nashukuru Mungu kwa sababu Mungu wetu ni Mungu aliye na neema nyingi, ni Mungu mwenye huruma nyingi, ni Mungu ambaye huwa anatupatia another chance. Tunapoenda mbele zake, tunapotubu dhambi zetu, anatupatia nafasi nyingine na ana uwezo wa kuturejesha kwenye njia zake na katika mpango wake, katika jina la Yesu Kristo. Atukuzwe Bwana Yesu. Tuna Mungu mkuu, tuna Mungu wa ajabu anayeishi milele katika jina la Yesu Kristo. Sisi naomba usimame kwa miguu yako tunapoenda kuomba. Pengine kuna jambo ambalo linakusukuma katika maisha, lichunge sana lisije likakutoa kwenye imani, lichunge sana lisikuondolee baraka zako. Nena na Mungu, ukamwambie Jehova, ninaomba nikiwa mbele zako, ukazungumze naye, ukamwambie ya kwamba ninakutamani, ukamwambie nisaidie, niondolee roho ya tamaa, hata kama itanipata. Ambia Kristo ya kwamba ninaomba ukaweza kunisaidia with the techniques ambazo nitakazotumia so that I can master this desire in the name of the Lord Jesus. Baba wetu uliye mbinguni, katika jina la Yesu Kristo ninalitukuza jina lako, ninakuabudu sana. Asante kwa sababu ya kunipenda. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Umenifundisha leo hii kuhusu tamaa hii ambayo Gehazi aliyopata, hatimaye akaondolewa, hatimaye Katika jina la Yesu. Asante kwa sababu umesikia, asante kwa sababu umetenda. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na hata kuamini. Amen. Tupigeni Bwana Yesu makofi tunapoketi katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Mungu akawabarikini sana wapendwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa wale ambao wamekuwa pamoja nasi katika mitandao, Mungu akubariki sana, akakutende mema, akakuzidishie neema yake. Asante kwa sababu ya kulike, asante kwa sababu ya kushare, asante kwa sababu ya hata kutag wengine. Asante sana. May God bless you in abundance in the mighty name of the Lord Jesus. Jina langu ni Reverend Godfrey, Senior Pastor katika Full Gospel Churches of Kenya, Elementaita Parish, nikiwa katika kanisa la Jerusalem. Pamoja na hivyo nakushukuru unapoendelea kulike, unapoendelea kufuatilia mafundisho yangu katika YouTube, ukitafuta katika Reverend Godfrey Kim. Pamoja na hivyo ukipata pale unaweza kusubscribe katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Kwako wewe ambaye umesikia neno la Mungu na haujaokoka, nataka nikupatie nafasi hiyo ili uweze kumpokea Kristo. Unaweza rudia nyuma yangu uliye kwenye mtandao. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako. Asante kwa kunipenda. Ninakuamini katika maisha yangu. Asante kwa sababu ya kufa msalabani kwa sababu ya dhambi zangu. Ninakupokea, unifanye kiumbe kipya kuanzia leo na hata milele. Katika jina la Yesu naokoka na kuamini. Mungu akubariki sana. Sasa unaweza kwenda kwa kanisa lolote ambalo liko karibu na wewe, uende mahala pale ambapo Roho Mtakatifu atakuongoza uweze kujitambulisha na watakulea vizuri kiroho katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom, shalom.